Kila anayefuatilia sasa hivi burudani Tanzania au industry ya burudani Tanzania, nadhani huwa anaelewa na anafahamu kabisa bifu zito ambalo lilikuwepo kati ya hawa wasanii wawili ambao wanaonekana hapo kwenye video. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava na wote walianza muziki kwa kufatana, yani alianza Alikiba then akafata Diamond Platnumz, na kila mmoja ana mafanikio makubwa zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. Kapasua kimataifa kupitia muziki wa Bongo Flava, na kila mmoja ana vitu vyake ambavyo anavimiliki. Diamond ana media yake ya Wasafi, lakini kwa upande wa Alikiba the same, naye ana media yake ya Crown Media. Wawili wote wanamiliki record label, yani wanawasaidia vijana wengine katika career ya muziki wa Bongo Flava. Mmoja ana Wasafi Record Label WCB, mwingine ana Kings Music. Lakini kila mmoja huwa anatamani sana kuona hawa wawili wakipiga story kwa pamoja, lakini pia wakionekana wakiwa pamoja, kwa sababu hata wao kwenye baadhi ya interviews na baadhi ya maneno ambao washia kunukuriwa wakisema kwamba hawana mabifu, yani kuna amani baina yao. Lakini hizo picha ambazo unazitazama hapo ni picha ambazo zimetengenezwa na akili mnemba AI, Artificial Intelligence, ambao kwa sasa hivi karibu asilimia nyingi sasa hivi duniani watu wanatengeneza vitu kupitia AI. Sasa mara baada ya kuona hizi picha kupitia moja kati ya kurasa ya Instagram pale ya kijana mmoja ambaye anakaa anatengeneza picha kama hizi kwa kutumia AI, nimekutana na comment nyingi sana na kila mmoja anatamani huenda au ingetokea hata walau siku moja hawa wawili wakakutana kweli kwa pamoja hivi. Na ukizingatia sasa hivi tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tupo kwenye mfungo wa Kwaresma. Hawa wote ni Waislamu, huyu ni Ali, yule ni Nasibu. So kwa muonekano ambao wanaonekana hapo wakiwa wamevaa kanzu, wakiwa wametulia, kila mmoja pale kwenye comment section ametamani walau hata itokee siku moja hawa wawili wakae chini wazungumze vizuri, wakae kama marafiki, kama wasanii wanaotoka katika taifa moja la Tanzania, ili kuweka mipango mikakati walau ya kuendelea kupaisha bendera ya Tanzania katika career ya muziki. Mimi nikaona sio mbaya, nikatoka zangu Instagram nikaja mpaka huku YouTube ili niweze kukuonesha na kukuelekeza kwamba bana, hawa wawili wakikaa pamoja, bana, namna gani ambavyo inaweza ikawa au kitu gani ambavyo kinaweza kikawa kupitia wao. Natamani nione maoni yako pia. Unatamani siku moja Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wote wakae kwa pamoja kama hivyo ambavyo wanaonekana hapo kwenye picha ambazo zimetengenezwa na AI, au uendelee tu kuwa na hali ambazo sisi tunazifahamu mpaka sasa hivi kwamba hakuna kuongeleshana and stuff like that? Share comment yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Amoni Msarfa and this is Mnazi TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kusubscribe our YouTube channel kwa ajili ya kupata taarifa nyinginezo nyingi ambazo zitaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kupitia YouTube channel yetu.